Wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mulipo. Karibu tena ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka katika taifa lako la Kenya. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Vile vile unaweza ukaniita Eagle 8. Yote ni majina ya kwangu. Vijana wa Gen Z wameweza kusema kwamba wao hawataweza kudanganywa, wanataka kuweza kuleta mabadiliko katika taifa la Kenya. Endapo basi serikali ilikuwa imedhani kwamba maandamano ya vijana hawa yameweza kukamilika katika taifa la Kenya, basi wameweza kujidanganya. Kwenye mitandao ya kijamii ninaona wanasukuma kusukuma kwamba hashtag Tuesday shut down the country. Vijana hawa wamepanga maandamano ya siku ya Jumanne, maandamano makali, na wanasema kwamba it is a hashtag to State House. Ninakuomba uweze ukasikiliza huyu mkaka jinsi ambavyo anapitisha ujumbe, then kutoka hapo nitakuelezea ni vitu gani hizi ambazo zimeweza kuwafanya kusema kwamba tarehe 16 mwezi wa Julai mwaka 2024, ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne, ni siku ambayo watakuwa wanaandamana kote nchini.
Mimi nimesikia uchungu and I feel this pain. My friend, you will know that you don't know. I'm there, I'm there and I will be there. Kama unataka kutuua, kill even me. Kill me, I care less. Kill me. Tuwe wote. Na unaenda home, you are going home. You are going, on Tuesday, you are going home. Tuesday, you are going home. Ni mimi hapa Mr. Tiaga, I'm going home.
Sema, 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 sema.
On Tuesday, you are going home.
Kuna nini haswa?
Haswa hawa watu si ng'ombe, si ng'ombe inachinjwa. Ile hawa ni wa binadamu. Unachinja watu kama kuku. Are you a human? Are you out of your mind? Alafu una resign. Who do you think you are? Who do you think you are? Una resign for what after killing these people? My friend, you are going to bring them uhai. Kama si hivyo, rudi kwa serikali ulikuwa.
Mtoto wa miaka 12 waliuawa kwa nini?
Those people when you retire, come back to what you are doing. So ulikuwa unaua, come kill all of them. Kuja utuue, mkose kazi nyinyi wote, hata Ruto mwenyewe.
Bro, ona mtoto wa miaka 12 aliuawa kwa nini?
I need all of them back. Until they tell us the truth, who killed those Who killed those innocent?
Ruto akasema aje, mtoto hajakufa. Mbona alizikwa pale Lang'ata kama hajauawa?
You know who killed them? I'm feel pain, seriously.
Mbona huyu mtu tulimpigia kura roho safi? Tena tudharau.
Ingekuwa ni brother yako Ruto, ingekuwa ni brother yako. If was your son or your daughter.
Sister yako akatakatwa kwa mfuko kwa gunia. Imagine, how do you feel? How do you feel? Really pain, very painful. Ruto, we don't want it.
Uhuru alikuwa, ni ukweli.
Hatutaki hayo.
Uhuru alikuwa.
Hai, hai.
Na ila nani anaitwa nani, Kenyatta alikuwa. Moi alikuwa, Kibaki alikuwa. Mbona hawakuwa watu wa Ruto anaua watu? Kwa nini?
Vijana hawa wanaeleza kwamba it is not yet done until it's done. Wanaeleza kwamba halijaweza kutekelezwa mpaka liweze kutekelezwa. Kwa hivyo wakaeleza kwamba Mr. William Ruto, wewe tupikie chai siku ya Jumanne, tunakuja State House. Na umeweza kumsikia huyo kijana anasema kwamba siku ya Jumanne tarehe 16, trust me, utaenda nyumbani. Yaani ni ishara kwamba vijana wa Gen Z wametosheka. Lazima Bwana William Ruto aweze kushuka. That is their demand. Wanataka aweze kuenda nyumbani. Unahisi ni kwa nini wanataka President Ruto aweze kuenda nyumbani? Jinsi ambavyo uliweza kumsikia yule mwanakaka akieleza hapo, hao ni vijana wa Gen Z ambao walikuwa nje ya hifadhi ya wafu ya City Mortuary, na walikuwa wameandamana mpaka pale baada ya Wakenya 18 miili yao kupatikana ikiwa imerushwa upande wa Kware, Mukuru kwa Njenga, Embakasi South. Unanielewa? So wakaweza kusindikiza ile miili wakiwa wanaandamana mpaka City Mortuary. So sababu ya kwanza ambayo imeweza kumfanya huyu mwanakaka akasema kwamba Tuesday watajitokeza na Tuesday President Ruto lazima atashuka kutoka kwa uongozi ni kutokana na jinsi ambavyo vijana wadogo wameweza kuuliwa na miili yao kurushwa upande wa Kware, Mukuru kwa Njenga, Embakasi South. Maafa ambayo yanazidi kushuhudiwa hapa nchini ya vijana wa Gen Z, ya Wakenya ambao walikuwa wanaandamana wakiwa wanataka serikali iweze kupunguza gharama ya maisha, wakiwa wanataka serikali iweze kupunguza corruption, wakiwa wanataka uongozi mbaya uweze kuisha, wakiwa wanataka incompetency iweze kuisha. Maisha yao yaliweza kuishia pale pale upande wa Embakasi South Kware. Vijana hawa wakaweza kutoa demands ambazo zimeweza kuwafanya waweze kuandamana. Jinsi ambavyo unaona hapo, waliweza kutoa 6 demands ambazo zimeweza kuwafanya wanaandamana. Number 1, stop the housing levy reduction. Wanasema kwamba kitu ambacho kinawasukuma mnamo siku ya Jumatatu, yani Jumanne tarehe 16 waweze kuandamana, wanataka serikali iweze kusitisha ile tabia ya kuweza kuwatoza Wakenya pesa za kujenga nyumba za bei nafuu, ukipenda housing levy deductions. Sasa hivi Wakenya wanatolewa asilimia 1.5, 1.5 I think, ya kuweza kujenga nyumba za bei nafuu. Hawa Wakenya wanasema hivi, hawaendi kunufaika na hizi nyumba. Hizi nyumba wanajengea William Ruto akuje kuziuza. Kwa hivyo wanataka serikali iweze kuacha tabia ya kuweza kuwatoa Wakenya taxi ya kuweza kujenga nyumba za bei nafuu. Sababu ya pili ambayo imeweza kuwafanya Tuesday waweze kuandamana, wanasema kwamba employ junior secondary school interns as a permanent pensionable terms. Wanasema kwamba Tuesday wanataka kuna wale walimu ambao wameweza kuajiriwa kama junior secondary school na per month mshahara wao ni shilingi 17,000. Kwa hivyo wanataka wale ndugu zetu, dada zetu ambao wako kwenye junior secondary school waweze kulipwa mishahara ambayo inaweza ikawafanya walishe familia zao, waajiriwe in a permanent way na walipwe mshahara mzuri. Number 3, wanasema kwamba employ medical interns. Kuna wale madaktari ambao wanafanya kibarua, wanaomba kwamba waweze kuajiriwa katika kibarua cha kudumu, permanent jobs. Number 4, vijana hao wanasema kwamba they will be protesting to demand the sack of Mr. Adamson Bungei, the Nairobi Police Commander. Hao vijana wanaeleza hivi, kutokana na maafa ambayo yaliweza kushuhudiwa upande wa Kware Nairobi, wanataka Adamson Bungei aweze kukamatwa, wanataka Adamson Bungei aweze kufutwa kazi na achukuliwe hatua. Reason number 5 ambayo itawafanya waweze kuandamana, prosecute Mr. Japhet Koome and the killer cops. Wanaeleza kwamba wanamtaka Japhet Koome aliyekuwa Inspector General ambaye aliweza kuresign afanye nini? Aweze kufunguliwa mashtaka kutokana na yale ambayo yaliweza kutendeka. Miili ya Wakenya iliweza kupatikana ikiwa imewekwa ndani ya magunia upande wa Nairobi, Embakasi South, Kware, Mukuru kwa Njenga. Wanaeleza kwamba yale ambayo yaliweza kutendeka lazima Bwana Japhet Koome alikuwa anajua, kwa hivyo wanaomba aweze kufunguliwa mashtaka. Suala la sita ambalo litawafanya waweze kuandamana, wanasema kwamba sack principal secretaries and reduce the number to 24. As we speak, the Gen Zs are saying that the number of the principal secretaries, assistant to cabinet secretaries wako wengi, wanafaa kupunguzwa mpaka 24. Vilevile wanasema kwamba wale ambao ni principal secretaries ambao wako sasa hivi wanafaa kufutwa kazi, jinsi ambavyo mawaziri waliweza kufutwa kazi waende nyumbani. Vilevile naona wanasema kwamba #RutoMustGo, yani wanataka Ruto aweze kuresign. Vilevile wanasema kwamba arrest police officers involved in killing, hiyo tumeweza kuongea. Reduce ministries into 15 only. Wanataka President Ruto aweze kureduce kitu ambacho kinaitwa ministries, mawizara mpaka 15. IEBC reconstituted in 30 days with strict adherences to chapter 6 of the constitution. Wachaneni ni mambo ya dialogue, time ya talk ilikwisha isha kitambo. Kwa hivyo hawa wanataka hivi, IEBC iweze kuundwa. Vile vile wanasema hivi, wale wote ambao waliweza kuhusika kuweza kuwaua wananchi ambao walikuwa wanaandamana wakamatwe, wafunguliwe mashtaka. What is your take, ladies and gentlemen? Unasikia vijana hao wamesema hivi, they don't want dialogue, they want implementation, they don't want kitu ambacho kinaitwa vitisho. Wanataka President Ruto aweze kuresign. What is your take? Kipindi ambapo unaendelea kutoa mchango wako wa maoni, ningeomba ikiwa unataka kuweza kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp, ili maybe kipindi ambapo tunataka kukuja live, I can communicate from WhatsApp group, ili tuweze kujua kipindi fulani naenda live, saa fulani naenda live, na wewe uweze kutoa mchango wa maoni. Unahitajika tu uende hapa chini kwa video, kuna penye imeweza kukuambia descriptions. Hapo kwa description finya hapo chini kabisa utaona kitu ambacho kinaitwa WhatsApp link. Finya hiyo link, utaingia WhatsApp, alafu kwa ile group tutakuwa tuna communicate ni siku gani ambayo tunakuja live, ni siku gani ambayo ama ni saa ngapi ambapo tunapaswa kukuja live, na wewe uweze kutoa maoni yako. Bye bye.